Vifaa vya kutambua na kutibu matatizo ya macho vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 160 vimekabidhiwa kwa uongozi wa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuendeleza huduma za matibabu ya macho katika hospitali za serikali ikiwemo hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya baada ya kumalizika kwa mradi wa Kuona ni Kuamini. Huyu hapa Rose Chapewa, yeye alikuwepo na anatupasha zaidi.
Wafadhili wakubwa wa mradi wa Kuona ni Kuamini ambao ni benki ya Standard Chartered na shirika la Brine Holder wamesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kusaidia upatikanaji wa huduma za matibabu ya macho kwa vizazi vya sasa na vinavyokuja. Mbali na hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, wanufaika wengine ni hospitali ya halmashauri ya jiji la Mbeya ya Igawilo pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya.
Kuvitunza vifaa hivi ambavyo benki yetu imeweza kuvitoa ili viweze kusaidia sio tu population na generation ya sasa hivi bali pia na generation ambazo zinakuja katika wakati ujao. Sisi kama benki ya Standard Chartered tutazidi kufuatilia kwa karibu ili kuweza kujua matunda zaidi ya mradi huu, kwa kuwa ufanisi wa mradi huu utatuwezesha kuzidi kuleta fedha zaidi za kuwekeza katika huduma nyingine za kijamii hapa Tanzania.
Tutumie kile ambacho tumefundishwa, kile ambacho tumekipata kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hizi na kuweza kuwafikia watoto. Tunatambua baadhi ya watoto ambao wamefikiwa na mradi kipindi hichi labda wataendelea kuwa wakubwa, lakini kuna wengine ambao wanazaliwa na watakuja wapya. Naomba tu waendelee kupata huduma ili tuweze kuona mwendelezo wa service ambayo tumezianzisha.
Dkt. Fariji Kilewa ambaye ni daktari wa macho na mratibu wa magonjwa ya macho mkoa wa Mbeya anaeleza mafanikio ambayo yamepatikana kutokana na mradi wa Kuona ni Kuamini. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika akashukuru kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla.
Watoto waliopata miwani ni 287 na lengo hapa tulikuwa tumepewa lengo la kuwapatia watoto 110, ndio maana mnaona wanasema tumevuka lengo. Watoto waliofanyiwa upasuaji ni 78.
Sasa vifaa hivi muda mfupi lazima vipokelewe kwa utaratibu ule unaotakiwa wa kiserikali, ili mtu mmoja asije akatokea akasema kwamba naye amenunua, si ndio? Ni vifaa tumekabidhiwa.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.